Someone once said, the will to conquer is the first condition of victory. We all face different challenges and struggles that we wish to conquer. It may be a relationship struggle, a financial struggle, an addiction, or even an illness that you've been struggling with. Whatever it is, you must work hard for what you want because it won't come to you without a fight. You have to be strong and courageous enough to know that you can do anything you put your mind to. If someone puts you down or criticizes you, just keep on believing in yourself and turn it into something positive. That way, you will become a conqueror because you were meant to conquer.
Na siwezi jizuia
All right.
wako wema, sio kama najigamba, umenitenda mema, umekuwa mwema kwangu,
Beautiful. All right. How many have been blessed this year? How many are thanking God for that? Give God a big round of applause. Thank you. Settle down.
umenitoa gizani,
Hata wale wali backslide last year.
mateka ukanipatia.
Akwambia kuna watu hapa ni Mungu tu. Kuna watu tunaishi na maombi ya mama zetu na your neighbor. Turn to the person seated next to you, whichever side. Give them a high five. Tell them you must have been a beautiful baby. Let me tell you why I played that song. Because this week, actually, this week, I'm celebrating my birthday. Yeah, actually this Sunday, all right? And I'm thanking God so, so much for how faithful he's been to my life. And today, as we celebrate the Conquerors Edition, Sema Conquerors Edition, we want to celebrate those guys who've gone the extra mile and believed in themselves and won where it was impossible, all right? Do we have visitors today in the house? What wametutembelea today on Churchill Show? Mzee wangu, karibu sana. Aha. Now, what's your name, mzee wangu?
Mimi naitwa Gerishom Mchairu.
Ehe.
Hii ndio mara yangu ya kwanza kwa maana nimeletwa na hao watoto yangu. Na nimefurahia.
Karibu sana, karibu sana. Umetoka pande gani ya Kenya, mzee wangu?
Mimi natoka sehemu ya Western Kenya.
Ehe. Unaweza waambia na Kiluhya wa karibie, welcome to church. Waambie karibu sana kwa show.
Munze kusho ya church ndola bendahi.
Ehe.
Ebe na mekiza malahi akana kuleta kadiri kuba kwa Nyasaye.
Asante. Na utume salamu kwa watu wawili watatu wapendao. Ehe.
Basi natuma salamu kwa mke yangu anaitwa Nora Ndondi.
Ehe. Nani mwingine? Bado wawili. Nani mwingine, mzee wangu?
Pia natuma salamu kwa kijana wangu anaitwa Albert Sote wakiwa na mke yake Ana Wanjiku. Wabarikiwe kwa sababu hapa pia kuna mafunzo.
Ehe.
Unajua nimeona mnafunza vizuri.
Ehe.
Mnafundisha watu hata kweli kama wanaweza fuata maagizo, nyumba zao zinaweza kuzidi kukaa.
Yes.
Na yule afuate anaweza bomoka.
Asante sana kwa salamu na ujumbe ukiwa hapa ndani ya showground ya Churchill Show. Pigeni mzee wetu makofi. Karibu sana kwa show. All right. So I'm glad we are here today. So today, this is my birthday, so I need to watch the show. Yeah, and God has been so gracious to me. You know, one thing I had to conquer is accepting that there's a better person than you are. And that way you give them an opportunity to become much better and stronger than you are. And that's what has kept me going. Thank you so much, Kenyans, for the support all the years. Na tunaendelea na tunasonga mbele. We thank God. Without him, we are nobody. All right? So let's give God a big round of applause for the life he's given me and for the opportunity to touch thousands of lives. And now I want to introduce to you a friend of mine. We started together, siku za In True Colors, Red Corner, together with Mdomo Baggy and Public Noisemakers. I love him. I love the energy and the creativity that he has. And this is why I kindly request you to rise up on your feet to give him a big round of applause as he makes his way here. It's part of the reason why I'm on stage here today, because they gave me the first chance when we started a show called In True Colors, all right? So let's rise up on your feet. I'll tell you who this guy is, all right? He's here with us. He does the mixes like nobody else, and he's a superstar, if you ask me. All the way from Nairobi, show your love for the amazingly talented Peter Kaimenyi Kajairo! Jairo! Settle down, guys. Thank you so much. Great to see you, bro.
Yeah.
Last time you were here, Ulitengeneza ngoma moja noma sana.
Churchill, just kitu kidogo. You know, there is an apology Koffi did.
Yeah.
I have Koffi in town, by the way. You want to see Koffi? Nataka tu Koffi mwenyewe akuje afanye apology mwenyewe. Wapi nduru ya Koffi?
Koffi Olomide.
Wapi nduru ya Koffi?
Nani huyo?
Wapi nduru ya Koffi?
Koffi!
Nani huyo?
Eh?
Nani huyo?
Thank you very much, Mr. Koshoro and Mr. Churchill. Bana ba Kenya, I want to send a message of respect, honestly, and friendship. My dear Churchill, no selfie, no selfie. Bana ba Kenya.
No selfie.
No selfie.
You take photo, you exaggerate, you make it public, not good.
Yeah.
Don't like it. Sécurité. Charaza mtu teke. Bana ba Kenya, I want to say, whatever you guys saw was not intended. It was out of, I got carried away by the rehearsal mood. It wasn't supposed to be like that. I did it and I'll still do it again. From the bottom of my soul. Bana ba Kenya, I want to sing to you and show the Kenya the true meaning of what the Kenyans we wanted to show, but the Kenyans did bad. You want Koffi Olomide to give you the actual song. Elengi elengi, Bana ba track number 3, Selfie. Are you going to help me?
Nani huyo? Nani huyo? Nani huyo? In Nairobi stoke.
Munifukuze.
In Nairobi stoke, yeah.
Munifukuze.
Ha ha. The show's no far.
Nina dance, I'm stupid. Akandamizwe.
Mtu nachokoza mtoto ya roho yangu.
Kamata mtoto. Tosi upokee. Mshike asipotee.
Pigwa teke. Pigwa teke. Pigwa teke. Pigwa teke. Pigwa teke. Pigwa teke.
Manga ya mutu ya ruka ndege kutoka Kinshasa. Manga ya mutu ya leta ujinga ikifika Nairobi. Manga ya mutu ya ruka ndege kutoka Kinshasa, eh. Manga ya mutu ya leta ujinga ikifika JKIA. We!
Pigwa teke. Pigwa teke.
Hey!
Pigwa teke.
Oh, hey!
Pigwa teke. Pigwa teke. Bana ba Kenya kama banapenda Koffi Olomide, nataka batumie mimi munju nipeleke Kinshasa. Kiss kiss. Mwah. Kiss kiss. Kiss kiss. Kiss kiss.
We'll be right back after the break.
Kiss kiss.
Yeah.
Kiss kiss.
Amelaaniwa anayemtegemea mtu. Hallelujah.
Welcome back to Churchill Show. All right, all right. All the way from Nakuru, show your love for the only professor on the show. Give it up for Professor Hamo.
Ah, yes. Ah, the break was amazing. Yes. Yo, yo. Wow.
Professor Hamo.
Wow. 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 Ah, this Balade. We, balade. Kamata. Shikilia hii. Leo wacheni tupike ujinga. Kuna watu hapa wanapika ujinga, wacheni niwaambie. Wewe uko na kadem kako, kitu uko nayo mbele na nyuma ni pesa ya Uber na umejikaza. Hauna kitu kingine na soda moja ambayo mtanyonya mpaka show iishe. Unaona? Alafu kimutu kingine kinakuja kinakaa kando yako na mrembo wake anaanza kuitisha Spaghetti bolognese na wine by the bottle. Sasa mpaka mrembo wako anaanza kukuangalia suspiciously, akijiuliza ni nini ulikosea, ni wapi ulikosea. Juu ya kimutu tukiko hapa na akikujui. Na kuomba, angalia mtu aliye kando yako, angalia mahali anachezea, chezea hapo please, kuliko uumize mtu. Alafu inabidi uite waiter, unamwambia chini ya maji, lete sausage moja. Hapo anauliza mrembo na nguvu, sausage utakula na nini? Sasa nimekuambia chini ya maji, unamwekea nje ya nini? Si umlipishe basi. Si umlipishe. Kuna watu wako na ujinga. Hao ndio watu unaambiaga thiokiomaga. Kauga thiokiomaga. Ali ni watata. Kana watete ona mohunyo. Banana ne. Bata watata bata ni akiume shilingi. Thiokioma. Kuna wengine wako na ujinga. Kuna mtu ushaitumiwa message mzuri sana ikianza. I thank God every day when I see you. Where God has placed you, it reminds me that anyone can be lifted. Nisaidie na 2K hapo chini, ameandika hapo chini. Nisaidie na 2K ndalipa next end month. Na nikishindwa ndalipa nusu. Hapo anaongeza verse ya kukuongezea guilt. Anaweka Acts 20:35. Blessed is the hand that giveth than the one that receiveth. Kama huyo mimi nasoma Biblia natafuta kitu ya kumsaidia nayo. Namwandikia Yeremia 17:5. Amelaaniwa anayemtegemea mtu. Haleluya. Kana odhiokiomaga. Kwenda. Lakini wale wananisebashaga sana ni kuna watu ningependa tuongee kuhusu. Kuna kaujinga fulani ni shetani ulete. Ushaiambiwa ufanye presentation kazini. Ukiwa umeketi hauna homa. Ukiamuka tu kwenda kufanya presentation ndio homa inaanza kutoka. Unasikia kakasi kadogo kanaanza kuteremka. Na huko mbele ya watu, sasa hiyo handkerchief unakumbuka niliwacha kwa gari. Sasa unaanza kupresent ukiwa hivi. Inaitwa KRA returns. Unajaribu kufanya returns. Sasa watu wanashindwa, presentation iko hapa, unaangalia nini huku juu wewe? What are you looking for? But kuna kitu mzuri imekuwa ikinifurahisha maishani na ningependa tuishughulikie hata hii kitabu. In my book. Yaani mnanyamaza hivyo mkigojea ujinga. Ni ujinga ni mngekuwa mna invest hivyo kwa masomo, mngeenda mbali. Mngeenda mbali. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema.
Right now, I need to introduce to you this lady. She's amazing. She's gone through so, so much, and she's conquered in her zone. Ladies and gentlemen, she's gone through cancer, stage 4. She has an amazing story. So I'd like us to rise up on your feet, if you don't mind, for a minute, as I welcome on stage a TV personality, a media personality. I know you love her. She has a story and a half, and these are the heroes we're celebrating today. Let's put our hands together for Janet Kanini. Ikua.
Kwa mwana ukamtuma duniani kisa na maana tupate uzima jamani, mwana ukamtuma dunia.
Karibu sana, Janet. All right. How are you? Welcome, Janet. All right. Let's appreciate Janet Kanini. All right. How are you? Sit down, settle down. Thank you. Karibu, let's have a seat. Yes. Beautiful. All right. So, Janet, first of all, I don't know what to say. Congratulations. I just want to say I need to really appreciate you for coming forth. Namaze kuongea story. Just give us a short story about your journey with cancer.
Okay, well, basically it started in April 2015, last year, when I was diagnosed with a venous thromboembolism, which basically means blood clots forming almost everywhere, especially in my heart and lungs. And later on, when we investigated further, in September, I was diagnosed with lung cancer stage 4.
So when you are told you have cancer, What came into your mind? What was that feeling?
I did not believe it. How? I had been having DVT and pulmonary embolism. Where did the cancer come from? I would look at myself in the mirror and say, this doesn't look like stage 4, especially stage 4. That's the one where, ideally you should be digging your grave. So it was very difficult to believe.
So how did you get to accept alafu ukaanza hiyo safari ya treatment?
Honestly, I went silent for about a month. Before I went public, I had been in India for already a month, and I was like a zombie. My husband was there with me, and later my mom. They can tell you. I would disappear into watching TV and movies because my mind needed to be in another world that was far away from my current reality. But eventually, after my first chemotherapy, when I went public and I shared my story, people's response overwhelmed me with just how kind they were, and that helped me deal with the journey.
Na kazi uliacha ama you had to concentrate on your treatment?
While I had the deep vein thrombosis, or VTE, I continued with work. But then once I went to India, I could no longer return to work. So from September, really, yes, yeah.
You resigned. So Janet, tell me about your husband. How was it at that time when you told him? And your family?
Ikua he's gone through a lot.
Yeah.
He's the one I would keep asking him, are you sure the doctor said that? Then I would tell him, okay, go away, I need to be alone. Then I'll tell him, okay, fine, come back tomorrow. I need to cry. Then I'll just start crying. Then I'll stop crying. Then I'll disappear into TV and say, I don't want to talk. And then, it was difficult. And all this time, our babies were in Kenya waiting for us. We would Skype them and they would wonder, why, Mommy, I want to be there where you are. Are you in hospital? And I would cover my bandages so that they don't see what's going on. And he's had to pretend with me to our babies.
Do you mind introducing us to your amazing husband?
I don't mind at all.
Yeah.
Ladies and gentlemen, my amazing, strong husband in sickness and in health, in poverty and wealth, George Ikua.
George Ikua, ladies and gentlemen. Bro, na job ulikuwa una manage aje na kutake care of madam?
Hey. So you're in India. Actually, we're going for 2 weeks. So when we got to India, we're actually going just for 2 weeks. And we were just going for a test. So we're on our way back. It was actually supposed to be a week. And then we test, we come back. So I thought I would come back to work and continue. And you do know, it's me they told that she had cancer. And then I had to tell her. Now that was hard. But then now, so suddenly we had to stay in a place when we had no money, and work stopped. I mean, I'm a consultant, so you're paid on time and effort. So everything just stopped. When I came back, one lady I need to celebrate called Carol Radull just said, what are these rumors I'm hearing?
Yeah.
And I told her it is. And then she says, so what are you going to do? I said, I don't know. Then she said, do you mind if I talk about it? And when she started talking about it, she got a call from Cess Mutungi, and the whole thing took a life of its own. I can tell you. So I was not working. Janet was in India.
She's not working.
She's not working. They are running a bill. When Cess and Carol did their thing, I'd been told by the doctors to make sure I wire something like 800,000, I remember, on a Tuesday or something like that. On Monday evening, Cess raised that money. On Tuesday morning, we sent it.
That's it. Says we celebrate you, madam.
Yeah, so then, and it started like that. And the whole treatment regime came to something like 5 million, and Kenyans raised for us 5.1 million. It's like God just gave us just what was needed. And then, and I'll tell you, like in the house, because I was not working, we had no food. But you can't go around telling people while you're busy, while people are sending you 10,000 and Janet is in India without money. So they send 10,000, you forward it. And I have 2 kids. This is how we survived. The school just called and said, from now on, no school fees for these kids. Just let them come. So they didn't pay fees for 2 terms.
Wow.
Yes, let them come. This is how we survived.
We actually saw a lot of favor from, and that's, we thank God for that.
Yes. The landlord, our landlord wrote off 3 months' rent. And then We used to be members of a Rotary Club. They came and shopped 6 months full shopping for the house. So that's how we survived. And in the middle of all that, I think we're just running on faith. And you have to be strong for her, because I knew, the one thing I knew, if Janet believes that I believe and I'm on her side, when she prays, it'll get fixed.
Yeah.
The rest is a detail. Once we're done with this thing, we'll look for money and get back on our feet and whatever it is. So it's been quite a journey, I can't lie to you. Hey, but we are celebrating. It's not a sad story, you know. It's not a sad story.
Yeah, we're celebrating. It's a Conquerors Edition. That's why you're here.
It's not a sad story. It's a conqueror story, yeah.
Yes, and we need to thank, please, a special shout out to Kenyans. Your prayers. When my doctor looked at my results and said, this is rare, he said, Janet, someone must be praying for you. And I said, no, I have an army praying for me. So Kenyans, thank you. Thank you so much for your prayers and your generosity.
Amen.
Thank you.
Amen.
Yeah. It's over. So you fanya nini side?
A big challenge that I faced was being a sick parent.
Right.
And I believe that there are very many parents here. Okay, we want to give the best to our children that we can, don't we? But we are not sure if we are doing the right thing or the wrong thing. So what we have come up with is Malezi. This is a TV show that is all about raising our children up the right way. And I invite you to come together with us and discuss this exciting yet scary journey called parenting.
Then finally, Jane, kuna mtu anakaa hapa hivi mother anasema mimi siwezi raise hiyo pesa. Right now they have cancer. What do you tell them right now?
Thank God NHIF has come in.
Yeah.
They are able to pay for chemotherapy, radiotherapy, basically all your treatment bills up to a certain limit. You just need to make sure that your membership per month is paid up.
Right.
And even if it isn't, it's a 2-month waiting period. Once the paperwork is done by your doctor, 24 hours later, you have your letter, go in and get your treatment done. Okay, another thing, please don't get depressed. It's not only me who has survived this. There are very many other survivors out there. There is always hope. It is possible to beat this thing. Remember, keep your focus on who? The Almighty.
And today I celebrate you, Mr. Ikua, Jane.
Thank you.
I'm sure today there's so many people out there wamefurahi kukuona. Are you excited to see a very alight Jane?
Yeah.
Ikua, you're looking amazing. And I hope to see you soon on TV.
Absolutely. It's all about Malezi. Mtoto umleavyo?
Give you a All right, let's appreciate Jane Ikua.
That's it.
They hoping that they gon' catch me riding dirty. Tryna catch me riding dirty. Tryna catch me riding dirty.
Hii inaitwa ndafu.
Tryna catch me riding dirty.
Hii inaitwa ndafu.
Tryna catch me riding dirty. In the seat, they can see me lean.
Twende.
Tense, so it ain't easy to be seen.
Twende.
See me ride by, they can see the gleam. And I shine on the deck in the TV screen. Ride with a new chick, she like cola up next to the PlayStation.
Yes, kama kawaida nikisema cash money waita murume yo, mnajibu yo. Mko sawa hapo? Mko salama hapo? Cash money waita murume yo. Fantastic. If you have been going through difficult times, or maybe you have already gone through those difficult times, now you are the winner. You are a conqueror, my friend. Wewe ni conqueror. Wewe unajua kuconquer. You came, you fantastic. Mimi ndio mnajua kizungu sio mimi. Mimi nakuanga caretaker. Huwa sifichi. And I'm okay. Yo. Niko sawa. Lakini sasa kuna warembo wengine huwezi mwambia wewe ni caretaker. Swali. Mtu ni mrembo bwana. Kama my ex girlfriend alikuwa anaitwa Adhiambo. Alikuwa anajiita Adhis. Huwezi, ai bwana Adhis alikuwa mrembo. Adhis labda maybe ungemuona akikuja, ungeona ah, huyu ni urembo wa kawaida. Wacha apite. My friend, utamfuata ukiapologize. Vitu ushafanya. Utamfuata. Utamfuata Adhis akipore kwa sababu ya shilingi ya Kenya kuanguka. Vitu hujafanya. Adhis alikuwa mrembo. Alafu sasa wewe na ujinga yako, mrembo kama huyu akuulize, na wewe unafanyanga nini? Na wewe uko hapo unamwambia nakuanga caretaker. My friend, utaachwa hapo, you shall take care of yourself. Hii kazi kwanza, hii kazi niliitwa nikiwa Meru. Kukua caretaker. Nilikuwa tu nimetuliza nyumbani, nimetulia, nimesota kama nonsense. Kwa zangu hapo tu, miraa, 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 kakiisha kamoja nachukua kengine. I'm very poor and comfortable.
Broke and content. Nikapigiwa simu na my big brother, akaniambia kuna vacancy Nairobi. Nikamuuliza ni ya pesa ngapi? Akaniambia ni 2,000. Nikamwambia ni pesa ya utoto, kaa nayo. Ongeza 200 nikuje saa hii saa hii. Yeah, nikakuja. Sikuwa hata na fare. Ilikuwa safari yani hectic. It was my first time kukuja Nairobi. Hata sikuwa na fare, niliomba lift kwa gari ya miraa. Gari ya miraa ndio tulikuja nayo na ndio inakujanga 2 hours na normal nini time inafaa kuwa 5 hours. Nakujanga tu. Hata huyo, by the way, mshaiona mtu amepiga picha ya gari ya miraa? Chache sana. Unapiganga unabaki na barabara. Huh? Hiyo siku ilikuwa ya visanga. Alafu sasa shinda ama madereva wa gari za miraa wanakulanga hiyo miraa, wanakula zaidi. Sisi sasa pia mimi kwani nitabaki nyuma, nikakula nikaendelea pia mimi kukula. Tukakula sote miraa. Sasa tunakuja mbio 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 kufika hapa Mwea, tukaona ni kama kuna ka accident hapo mbele. Tukasema wacha tufanye nini? Wacha tushuke tuende tuone ni nini. Gari ya polisi pia ilikuwa hapo, tukashuka tukaenda tukaangalia tukapata hata sio accident, ni Probox mbili zimegongana. Haikuwa accident. Si tukarundi kwa gari ndio tuingie tuende wapi? Tuende Nairobi. Tukaingia kwa gari yetu tukakuja tu kufika hapa Thika ndio tunaona magari za polisi zinatupita zikitusimamisha, wametuonyesha mangani mpaka napigia brother yangu kama area namuuliza, we, ni kazi ya caretaker ulikuwa unaniitia ama ni ya polisi? Wakakuja wakatumblock, tukatolewa nje, tumeambiwa answer on the air venye unaonanga kwa movie, tumetolewa nje tuko hivi. Kufika hapo nje sasa gari iko hapa, tukaambiwa sasa turn around. Kuturn around, kumbe tulikuja na gari ya polisi, tuliacha yetu ya miraa huko. Asanteni sana.
We'll be right back after the break.
Yeah!
Wanjiru wa Mutumba, I see you. You are saying walking in Memphis. I see you, my brother.
Toto's Corner in association with Seven Seas.
Toto's. Toto's Corner. Toto's. Toto's Corner. I love Toto's Corner. Toto's Corner. I love Toto's Corner. Toto's Corner.
Which school is this? Nini tofauti ya head teacher na principal?
Head teacher ni wa primary na principal ni wa secondary.
Nani anaweza niambia methali yenye inamchekeshaka kabisa? Methali yenye inamkaliaga ni ya uongo, inamchekesha kabisa ehe.
Mvumilivu hula mbivu.
Juu hizo vivu hujaiziona, si ndio? Hasra ni nani?
Ni mtu mwenye ana hustle kupata riziki.
Mfano wa hasra ni nani?
Ruto. Chomelea. Chokora.
Na Chief Justice wa Kenya ni nani?
Jaro Soja.
Jaro Soja ndio Chief Justice wa Kenya. Ay, ay, ay.
Maraga.
Capital city ya Burundi ni?
Buruburu.
Buruburu. Which school is this?
Agape Talent Education Center.
And which show is this?
Churchill Show. Yeah. Ria Baba.
Just 1 teaspoon of 7 Seas cod liver oil daily provides essential omega-3 and helps to meet important vitamin needs, giving him lifelong health and helping him live his dreams. 7 Seas keeps kids healthy and mothers happy.
Right about now, the city girl. I know you absolutely love her. Show your love. So amazing. Mamito. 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 What? Looking absolutely smashing.
Asante. Hii ni pesa yako.
What?
Nataka kuambia happy birthday.
Oh, thank you so much.
You must have been a brown baby. Even if you don't look like it right now.
Even if I don't look like it.
Thank you. Ladies and Mammito. Thank you.
Yes. Leo shishikiki. Nimeonyeshana, I'm bold. Yeah, nimeonyeshana mahede zangu. Nimeji-accept na soap dish zangu. Yeah. Unajua by the way, Maina Kageni, you all know him, si ndio? Yeah. Watu wenye wanampigianga simu na watu wanamsikizanga wanakuanga two different people. Juu watu wanampigianga simu ni watu wamesoma. Hello Maina. Let me tell you something, Maina. I am a neurosurgeonist, yeah. Yeah. And my last job, I was an anthropologist. Yes, Maina. Yeah. And Maina, let me tell you. No, ambia King'ang'i anyamaze. No, Maina, let me tell you. Mimi niko na pesa, Maina. I know how to invest, Maina. True, true. But mume wangu, my husband, cannot stay kwa nyumba. Maina, that is true. Hao ni watu wenye wanampigianga simu, maanthropologist sijui manini. Watu wanamsikizanga, unasikianga Kamau wa KBJ, I see you my brother. Wanjiru wa Mutumba, I see you. You are saying walking in Memphis, I see you my brother. Yeah? Mathenge wa Motura, I see you my brother. I know you love this song, Chameleon. Na venye napenda kuchocha. Ati, oh my God, this song, Chameleon has a voice out of this world. Alafu unasikia, mume wangu ametoka wapi? It's not out of this world. Ni mbaya. Chameleon ametoka wapi? His voice just takes me to the seventh heaven. How? How? No? But at least anafanya kazi yake. Yeah. But unajua kuna kuwa na station mingi, hizo station kuna kuwa na vipindi mingi. Kuna ingine inaitwa Patanisho. Hiyo ni ya asubuhi. Pia hiyo sasa ni ya watu local. Au wenye wanapiganga sana sana inakuwa Patanisho, watu wasikizange, wacha niwaambie. Ni bwana na bibi wameachana, wanarudishanishwa kwa redio. Yeah. Kwa redio. That's how it happens. They do that. Which is good. So the thing is, watu wa Western ndio wanapiganga sana simu. Ako wapi? Hapana, sisi ingili. Ayo, unajua watu wa Western wanapenda Kiswahili sanifu. Wacha chakula tu, pia Kiswahili sanifu wanapenda.
Nasikianga halo, halo, ni Mary. Sasa ambapo nilikuwa nataka kukupikia, hususan niko na shida kidogo. Mimi na bwana yangu tumeachana. Sasa nilikuwa nataka ili mradi mtusaidie turudiane. Mary. Kuna kitu nilifanya. Mimi ilikuwa mnamo Wednesday. Saa 4 hadi saa 5 akakuja kwa nyumba akasema nilikuwa nimeandaa chakula. Akasema ajisikii. Nikauliza mimi Mary, nilazimishia mtu chakula nikarurua. Akakasirika. Sasa ningali niko kwetu. Tungali hatuongei. Hata watoto wangali wajaenda shuleni. Halo? Halo? Ungali uko hapo?
Yeah? Alafu sasa hiyo patanisho shida inakuanga wanaweza argue 20 minutes. Wanasema hapana, mrudi, mwanamke anakufanyia kitendo kama hiyo, huyo mtu anaweza kuua. Wewe unasikia alikula chakula yangu. Huyo ni mshera, wachana na yeye. Al-Shabaab, silent killer. Mtu anaweza kuua tu hivyo, ili mradi aniue.
Haya, hapana, ningali niko hapa. Okay.
Amenibembeleza 3 hours. Hasamei, hapana, siwezi msamehea. Hiyo itabidi tufanye tambiko. Ehe, tuite wazazi wangu na wazazi wake. Ehe, tufanye tambiko kwa sababu hiyo tabia inaweza rudia watoto wetu. Ehe. Alafu kuna issue ingine ya mbusi na Mbondoko walikuwa wanafanya ya Rush. Inaitwa Rush, inaitwa Nyaunyo, Nyaunyo. Nyaunyo.
Ile ya wanachapa mtu kwa redio. Yeah. So wanakuwa wanakuja, mtu anatuma message tutu, unasema. So Bonoko ako hapo, ile time walikuwa pamoja, anasema abusi de yesaya kuomaya goja leo rush tunapiga Kamau wa Kibera kwa sababu mrebo wake anasema kuna mavitu zenye amufanyiagi kama hamleteagi chakula ya mtoto na kuna mavitu hamfanyiagi. Kwa hivyo hii ni yako ya kukosa kuleta chakula ya mtoto. Hii ingine ni ya kukosa kukua hapo mrebo wako akikutaka. Hii ingine ni kama mrebo wako anatutumia message na hata haubodhi. Hii ingine ni ya mushape tu. So my worry ni hizo viboko zinafikianga aje watu? Mtu anakuwa tu anatembea unasikia manze mbuzi jo leo amenichapa manze. Ili mradi niendako.
By the way, I need to appreciate. Oh, yeah. What, my brother. How you doing? What do you think about my let's appreciate why? My brother.
I'm not in the mood to joke with you guys, right? So you better shut up. It's very painful. It hurts me. No, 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 Ofweneke, please relax.
No.
Listen, listen. No, listen.
Why? This is our father. This is our father.
Listen, listen.
No.
All right.
This is our father.
Okay, now.
You cannot do that. This is our father. You have to respect him. Why do you want to embarrass him in front of people? There is a Nigerian proverb that says, he who swallows a coconut must have total faith with his anus. Are you sure you have to do it? This is our father. What do you want to do?
It hurts me so much that it's your birthday and we need to celebrate it.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Oh my God, happy birthday to you.
Daniel Ndambuki started from the dust. No one knew him. Some looked down upon him, discouraged him perhaps, and maybe never saw something good in him. But he never moved his eyes from the target. He focused and never gave up. He followed his passion, vision, and dream. A dream to grow the industry and give it a better taste. 15 years later, you all know him as Churchill. Today, he has managed to discover, nurture, showcase, and endorse more than 100 top comedians in East and Central Africa. With that, we salute him and wish him a happy, tremendous birthday. He is indeed a conqueror, and you are as well.
Happy birthday.
Happy birthday. Happy birthday.
Happy birthday. Toka kidogo. Kata hiyo keki baba, kata hiyo.
Aya. Oh, come on, ladies and gentlemen, come on, make some noise.
Ah, very good, very wonderful.
Oh, everybody just say, oh.
Very wonderful. Oh yeah.
Oh my God, Churchill, I love the way you're cutting that cake.
Unajua. Oh.
Gosh.
Acha nikwambie.
Hey, Ogasa, this way you won't grow old, though.
Acha nikusaidie. Unajua tutakatana tu koja.
Unajua.